E bana, big up sana kwa shikaji zangu wote ambao wanifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na nipo na brother yangu muda mrefu sana, brother ambaye katika utamaduni wetu wa R&B, Bongo Flava, Hip Hop ni mtu ambaye tunamheshimu sana, na mbali na kwamba tunamheshimu, ameachieve kwa kiasi kikubwa katika hiki kiwanda ndani na nje, kwa maana kwamba amekuwa ni msanii ambaye ukitazama CV yake ukiibwaga mezani, kuna watu wengi sana watastruggle kufikia ambapo yeye ameachieve, Steve R&B. Na nimetulia naye leo, hiki ni kiti changu fulani cha dharura, itabidi nikiite hivyo, kiti cha dharura. Brother, vipi kwanza,
Bwana fresh sana JR Junior.
uko mzuka?
Bwana pamoja sana, nashukuru sana kuwepo hapa au vipi?
Kwa mtu ambaye anatutazama anaweza akawa amemuona Steve R&B kwenye Tabasamu kwa mara ya kwanza. Mimi nataka nijue maisha ya kabla ya pale. Steve alikuwa ni mtu wa aina gani mtaani? Ulianza lini kuimba? Maana nimekuona tu vup star.
Mimi kwanza nilikuwa ni mtoto wa kanisani. Nilikuwa ni familia yangu ilikuwa ni ya dini sana. Kwa hiyo mimi kuimba nilianza kanisani. Nilikuwa naimba kwaya, nilikuwa nimeanza huko. Baadaye nikajikita sana na shule kwa sababu mzee wangu alikuwa anapenda sana nisome, lakini hata nilivyokuwa shule niliendeleza kipaji changu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nakutana na comments za nikiwa shuleni, yani washikaji wananiambia bwana wewe jamaa unaweza vitu kama hivyo, jamaa unaweza. Kwa hiyo hiyo kitu ili ni push kuendelea, hata nilipomaliza shule nikaweza kuingia rasmi kwenye muziki. Kwa hiyo nilijiendeleza hivyo, kwa maana kwamba nilikuwa najaribu nikiwa shule nafanya show, nafanya mashow ya shuleni na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwepo ya.
Haujawahi kufukuzwa au kupewa suspension kwa sababu ya kuwasumbua watu kwenye kuimba shule? Yaani unajua kuna zile vijana fulani hivi wakiwa ndo wasanii shule ndo matozi ndo wajeuri. Kuna attitude ilikuwa ikijitengeneza kwa kila mtu ambaye alikuwa akijinasibisha na mziki zamani. Sijui kwa sababu labda hip hop ilikuwa imetake over sana, lakini ilikuwepo hiyo.
Mimi imeshanitokea mara kibao. Nakumbuka niko form 5 kuingia form 6, ilitokea kwamba yani mziki nilikuwa naimba shule kiasi kwamba kuna binti akatokea akasababisha kutokana na ule ufamous mimi nikafukuzwa shule kwa maana kwamba yani huyo binti alinipenda kwa sababu ya music. Kwa hiyo ikatokea kwamba shule yetu ilikuwa ni ya dini sana. Kwa hiyo mimi nikasimamishwa shule yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka ukasimamishwa wewe badala ya binti ambaye aliyokupenda? Yaani palitokea nini nyuma hiyo story mpaka watu wenye dini yao wakajiridhisha, bwana Steve, kwa hapa tulipofikia tuachie mai wetu?
Na unajua hizi shule za dini mara nyingi au vipi bwana? Sisi wanaume tunakuwa mnakuwa distance na wanawake na mabinti, umeona, kulingana na jinsi ambavyo ya taratibu zili. Sasa mimi ilitokea kwamba baada ya kuwa na mahusiano na yule dada mimi nilikuwa nampelekea notes, yani hizi notes za unajua hizi za nani. Kwa hiyo mimi ndo nilikutwa naenda bwenini kwao, yani nafanya kama vile kumpitishia notes kijanja. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikatokea, mimi nikasimamishwa, nikapewa suspension, nikasimamishwa. Kwa hiyo hayo mambo yanatokea, ni kwa ajili tu ya yule dada. Nakumbuka kwa mara kwanza nilipanda stejini nikiwa shule, niliimba nyimbo na akanifuata. Alinifuata na kunifuata akaniambia, bwana aisee, yani katika tangia nimehamia hapa sijawahi kuona mtu ambaye anaimba kama wewe. Kwa hiyo baada ya hapo alikuwa yani, unajua binti akiwa yuko interested na mwanaume, kuna baadhi ya vitu anaweza akazungumza au kuna ishara anaweza akaonyesha, ukaona tu huyu tayari.
Tayari.
Kwa hiyo yule dada alikuwa yuko karibu, sometimes alikuwa ananiletea notes, ndo akawa amejenga sasa, kwa sababu tulikuwa tunashare somo la geography. Kwa hiyo alikuwa anakuja sometimes darasani kwetu, anakuja ananiletea notes. Bwana hizi hapa notes, chukua nini nini nini. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tukawa tumejengeana system hiyo. Kwa hiyo mimi sasa nikakutwa kwamba yani niko naye nampatia hizo notes namrudishia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaonekana kama na mahusiano naye na vitu kama hivyo.
Hivi kwenye kumbukumbu zako unaikumbuka hiyo ngoma ambayo uliperform shule? Kwa sababu unajua miaka mingi imepita, ni kama miaka mingapi?
Hii ngoma bwana huwezi amini, na mpaka leo nadhani itakuwepo kwa sababu shule nilikutana na jamaa mmoja anaitwa Erasto.
Yeye alikuwa anapiga kinanda, yeye alikuwa anapiga nyimbo za dini shule, kwa sababu shule yetu ilikuwa na dini. Kwa hiyo huyu Erasto akanambiaga, Steve, hebu njoo. Tukakaa kwenye kinanda siku hiyo, unajua kuna vinanda fulani vinatengeneza beats eh. Kwa hiyo tukakaa tukatengeneza hiyo nyimbo. Na hiyo nyimbo niliimba, lakini baadaye nilikuja kuibadilisha nilivyorudi zangu mtaani, unajua ile maisha mtaani ile. Na mwanangu tukaenda studio kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna Don Bosco pale, Don Bosco kuna studio pale. Wasanii wengi walikuwa wanaenda kurekodigi zamani hapo pale Don Bosco. Kwa hiyo mimi jamaa akanipigia simu tulivyomaliza shule tu, akanipigia simu, "Oya kaka, niko Upanga hapa Don Bosco, njoo." Kwa hiyo nilivyofika pale yule jamaa kwa mara ya kwanza ile nyimbo akasema, sasa hii nyimbo tunaibadilisha, tunaipiga ya mapenzi. Umeona bwana? Basi tukairekodi ile nyimbo kwa sababu ile nyimbo tuliimba kwa dini, kwa sababu shule yetu ilikuwa, lakini tukaibadilisha ikawa ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Ilikuwa ni mwaka 2000 kama na saba hivi, 2007 hivi na
2007. Inaimbaje hiyo ngoma? Yaani tupe ladha kidogo.
uweze mimi sikumbuki maneno yake, lakini nakumbuka melodi yake.
Inaimba melody.
Na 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 na. Ilikuwa ni nyimbo fulani ya nini, lakini kuwa ina vibe sana, kwa sababu mimi nakumbuka maneno yake, siwezi kukumbuka kwa sababu hiyo nyimbo mpaka sasa hivi huwezi amini sina. Ni nyimbo ambayo tulirekodi nakumbuka Don Bosco, alafu tukarudi tulivyorekodi ile nyimbo tukarudi producer akawa kompyuta imecorrupt. Unaona zamani da mwanangu da yani ile nyimbo da ile nyimbo.
Zamani
Yaani tukawa tumebaki na ma CD, yani unajua ile unawekewa kwenye CD baadaye inavunjika. Miaka sasa hivi huwezi kuwa na CD tena yeah. Lakini ni nyimbo ambayo tulirekodi nakumbuka, na baada ya hapo ndo hustle zangu za music zilianza.
Ndio.
Na nilianza kwenda studio ile, nikakutana na mshikaji mmoja anaitwa Slash K. Yeye alikuwa anasoma chuo pale DSJ, lakini mule DSJ mule kulikuwa kuna studio. Kwa hiyo mimi akanambia, wewe fanya unavyoweza, ukitoka chuo njoo DSJ hapa. Pita hapa DSJ nini, wewe utarekodi mambo yako hapa nini. Basi yule brother, yule mshikaji akawa mwanangu sana, alikuwa anakaa Kinondoni nini. Alikuwa sometimes hata naweza nikaa sina nauli nini ya kutoka zangu chuo IFM kuja DSJ pale, ananitumia, ananiambia njoo mwanangu, njoo njoo njoo, mbona umepotea, hujaje hujatokea hata siku mbili. Anambia mwanangu wewe mabovu, aeleweki. Anambia mwanangu basi ibuka, mimi nakutumia. Sometimes anaweza akaniambia mwanangu zuia huku Kinondoni, kama vipi, kama chuo hamna issue, wewe zuia tukae huku nini nini nini. Basi sometimes zile weekends nini inazuia magetoni kwake Kinondoni, tunachili wote. Ndio mwanzo wa kujuana na Man Water sasa.
Aha, Kinondoni Manuota siko pale pale Unyamani pale kwa hivi.
Kwa yule mwana alikuwa anakuja ananichukua pale, lakini ananiambia oya, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Man Water, nimemsikilizisha ngoma zako mbili, anakukubali huyo, anataka kuonana na wewe. Basi blaza pale akafanya nani manuva, nikaonana na Man Water. Man Water sasa ndo akaniambia da oya, yani udogo hebu niachie mimi nikae naye nini nini nini, kuna vitu fulani. Basi tukawa Man Water akawa niko naye sana karibu, na mara nyingi kwa sababu kipindi kile Man Water alikuwa naye anafanya kazi radio, anafanya mitikasi yake. Kwa hiyo mara nyingi kama majingo jingo nini, ananiambia Steve, basi tunakesha mpaka night nini, tunamsaidia tuna rekodi yale majingo manini, kwa sababu alikuwa anapenda yani zile sometimes akanifundisha bwana wewe hapa nini kuingiza vocal na nini na vitu kama hivyo. Nakaa studio sometimes akiwepo hayupo ananipiga, wewe Steve hebu njoo. Kwa hiyo zile zikaendelea, nikawa mtu kama na brother. Baadaye ndo ikaja akaniambia ni rekodi chorus kwenye ngoma ya Mr Blue ambayo ni Tabasamu.
Na ulirekodi bila kumuonana na Baisa au Baisa yeye mwenyewe alikuwepo, huyu dogo mkali sana tuondoke naye?
Yeah. Amna, yani Baisa nakumbuka kipindi kile uweza amini alikuwa amepata tour ya UK. Alikuwa yuko UK kwa mara ya kwanza alienda. Alishafanya ile ngoma ya Tabasamu. Aliacha kwa Man Water verses na nini na nini, lakini ile ngoma alikuwa amefanya Q Chief. Kwa hiyo baadaye pale mimi Man Water aliniambia tu, akaniambia bwana oya, hebu kuna ngoma hapa unaweza ukaingiza Verses na nini na chorus na nini na vitu kama hizo. Basi ndo ikawa hivyo yani. Mimi nikaingiza, lakini baadaye akaniambia unajua hii ngoma kafanya Q Chief. Chorus kafanya Q Chief. Ndo akanisikilizisha. Kwa hiyo baadaye Baisa alitumiwa ngoma zote na Baisa alinicheka akaniambia bwana wewe mimi nimefurahi sana kitu ambacho umekifanya. Kama vipi nini njoo tupige kazi nini nini tupige video nini nini, akanitafuta basi ndio kama mwanzo.
Kwa hiyo Savimbi alivuliwa alafu ukapachikwa wewe pale ndani.
Ndio, yeah. Yani like nadhani sio kuvuliwa, ilikuwa nadhani Baisa labda aliona test tofauti, umeona, na hata verse zake zingine zilikuwepo bado, kwa sababu Savimbi alifanya verse. Kwa hiyo verse zake zingine zilikuwepo. Baada ya hapo nyimbo ilikuwa tu Steve R&B na Mr Blue pamoja na Savimbi pia alikuwepo. Lakini baadaye kwenye video sasa, kuja kwenye video sasa Savimbi hakutokea. Kwa hiyo ikabaki tu Steve R&B, John Kalage pale akakata kipande cha Savimbi, kwa hiyo ikabaki Steve R&B na Mr
Kumbe kwenye video ya Tabasamu tungemuona Q Chilla sema yeye mwenyewe tu akutokea.
Kabisa kutokea.
Hivi alisemaje John Kalage? Wewe Kalage kipindi hicho wa moto ujue, yani hapo ndo mwambie kitu anaondoa vesi ya Chilla.
Oya, John Kalage tena hapo hajaongea mara mbili. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa location Kinondoni sehemu moja hivi tunamsubiri Q Chief. Baisa akawa anampigia sana simu, pigia sana simu, mara mwisho wa siku simu haipatikani. Basi John Kalage akasema bwana oya, tuendeleeni bwana, tuendeleeni na kazi bwana. Muda unazidi kwenda. Mimi hapo nakumbuka ndo mara ya kwanza nakaa mbele ya kamera. John Kalage hapo ananifokea kishenzi, kaka changamka kaka. Kaka mbona ume afu kaka wewe bwana wewe mbona unaimba? Yaani ile unajua zile. Da. Nasema ese leo, leo sio poa, yani mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeshuti usiku mzima nakumbuka, lakini Savimbi hakutokea. Basi ndio ikawa. Akasema bwana mimi, akamwambia Baisa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza huyo nani huyu, kama kuna mtu atakuja, yani mimi video hapa nimeshamaliza. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo ya.
Nice.
Yeah.
Tunakwenda kwenye Tabasamu, tunaiacha kwa sababu ilikuwa kubwa sana. Mimi nadhani ile ndio ilipelekea mpaka wadau wengine wakakuona wakaanza kufanya kazi na nani brother anaitwa nani? Ni Zizu ni nani?
Zizu kipindi hicho alikuwa anafanya kazi na Baisa. Baada ya kufanya kazi ile Zizu naye akapenda kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo akaniita nini, akaniambia bwana wewe mimi nimependa sana tufanye kazi, basi tukaanza kupiga mzigo ya.
Sasa ilikuwaje maisha bwana? Ilikuwaje wewe ukawa rafiki sana wa Baby Boy kuliko Baisa? Yaani kilitokea kitu gani?
Yeah, unajua like unavyoweza kujua, unajua Baisa yeye ni mtu ambaye ameshakaa kwenye game kitambo, ana experience, umeona? Alafu ukijaribu kuangalia mimi ndo nilikuwa nimeanza, umeelewa? Mimi kwa kipindi kile mwenzangu yani Baisa kuna muda kuna vipengele, yani kuna muda alikuwa ananiitaga sehemu au vipi? Mimi kwangu naviona vipengele, yani naona vizito kwa sababu kuna vitu sijavizoea. Na nakumbuka kuna mara kibao Baisa alikuwa ananiitaga sehemu baada ya kufanya ile Tabasamu, alikuwa ananiita sehemu nini naenda hivi. Lakini yani nilikuwa naona kama vile da bwana yani ustaa mbona kama nashindwa kuuendo hivi. Kuna baadhi sometimes tunakaa yani naona da bwana labda washikaji nini wamekaa nini nini, au labda ameniita sehemu ambayo labda kuna mademu nini wakali labda ninajua zile. Lakini sasa kutokana na mimi jinsi ndio ninavyoona da naona, kwa hiyo nikawa najaribu kwenda slow slow kidogo, si unajua yani ile kupata experience ya haraka na ile, na pia unajua kitu kikubwa ambacho nashukuru Zizu naye alikuwa anatusaidia sana, kwa sababu katika maisha katika nini ni mtu ambaye alikopo ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, lakini alikopo kama faza fulani ambaye yani muda wote anataka kukucheki kama oya uko wapi, vipi, uko chuo, uko yana, sometimes anakuja na pull up ananipitia, oya twenzetu hivi twende studio, ananipeleka, unaona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye anafanya maisha fulani, anafanya maisha yangu fulani, yani kama ni watchman fulani hivi, yani tunafanya kazi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuniona mimi niko sehemu fulani.
Nice. Nice. Sasa ikawaje tena ukaacha ukaondoka Bongo katika ile peak? Kuna watu wanaitafuta sana mpaka leo hawaipati. Wewe ukaibwaga ukaenda zako na In African Band Ulaya. Kilitokea nini pale?
Unajua ni opportunity. Mimi katika kurekodi huku nilikutana na brother mmoja anaitwa Bizman.
Bizman unamfahamu? Nadhani siku hiyo ambayo tulikuwa nimeitwa Bongo Records pale kwenda kurekodi ngoma ya Tupo Juu ambayo nilifanya na Albert Mangwair. Bizman mara nyingi anakuwepo pale Bongo Records, P-Funk Majani anamtumia sana, anakuaga pale. Kwa hiyo mimi siku hiyo nimeenda pale nikakutana na brother Bizman. Bizman akaniambiaje, "Dai sasa wewe kijana, wewe dogo una kipaji sana. Napenda sana unavyoimba nini." Akaniambia hebu naomba namba yako. Mimi nikampa namba brother Bizman. Brother Bizman baadaye akanicheka. Akaniambia bwana, unajua kuna kitu ambacho mimi nimekiona kwako na naona kwamba kama inawezekana nikakulink up na jamaa mmoja hivi Mzimbabwe, ukafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa career yako naona ni vitu ambavyo unavifanya. Nikamwambia kwa kipindi kile, nikamwambia bro it's okay, yani nitashukuru sana. Hasa kwa sababu kwa kipindi kile niko chini ya Zizu nini, nikaendelea kufanya career yangu, lakini brother Bizman alikuwa anaendelea kunitafuta. Baadaye akanilink up na huyo jamaa ambaye anaitwa Winston. Winston yeye ni Mzimbabwe. Yeye alikuwa na show zake huko Ulaya na vitu kama hivyo, lakini show zake zilikuwa ziko tofauti kidogo. Yeye alikuwa anahitaji mtu ambaye mwimbaji, ambaye ni mwimbaji wa kiume ambaye anaimba sauti nzuri, kwa sababu show alizokuwa alikuwa anataka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo mimi nikakutana naye, alipokutana naye akaniambia bwana, oya for real, mimi nataka tufanye kazi wote. Basi ndo hapo nikaanza kuwa pamoja naye, jamaa wakani link up na Wajerumani ambao kuna kampuni moja inaitwa Scorpio Ujerumani. Hao ndo tuseme kama mapromota ambao wanachukua wanafanya hiyo show ambayo inaitwa Mama Africa. Mama Africa ni show ambayo inafanyika, yani ni show ambayo inachukua wasanii tofauti tofauti duniani, I mean Afrika, kama Ethiopia, wapi, Zimbabwe, South Africa, yani hizi nchi zote za Afrika wanachukua wale wasanii ambao yani ni wataokoa wamewapitisha wao, wanafanya show moja Europe nzima, Ulaya, ambayo inaitwa Mama Africa. Kwa hiyo mimi ndo nilipata opportunity hiyo, na kwa mara ya kwanza nilikuwa na In Africa Band ambao ndo wanatoka hapa Tanzania. Kwa hiyo hapa Tanzania nilikuwa mimi pamoja na In Africa Band. Kuna wasanii kutoka South Africa, kutoka wapi, kutoka wapi, lakini tukakutana Ujerumani kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo show. Kwa mara ya kwanza ndo nikapata hiyo opportunity. Kwa hiyo nikajikuta niko karibu na In Africa kwa sababu tunafanya show moja na tunaendelea kufanya show moja, na tukawa tangia nimeanza kufanya hiyo show nimekuwa yani labda home kurudi, labda kupata nafasi ya kurudi home labda ni miezi miwili. Yani unafanya labda show labda mwaka mzima mnapiga tour mkija hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni show ambayo hata kwenye career yangu baada ya pale umeona, nimekuwa nime concentrate sana huko na nini na vitu kama hivyo, lakini nashukuru Mungu pia badala ya corona na nini, kuna baadhi ya mambo yakawa yametokea nini, ile show imesimamishwa kidogo kwa sababu ya janga la corona na vitu kama hivyo. Basi nikaona ngoja nirudi nipige back to back za nyumbani, yeah.
Kuna siku mimi nimepata taarifa nikasema nikikaa na Steve nitazungumza naye, kwa sababu mimi na mdogo wangu anaitwa Kitwana pale pale Magomeni pale kwenye zile kota zilizovunjwa zile, wakati zinavunjwa zile, wewe ulikuwa haupo nadhani, ulikuwa uko zako mbele, lakini nikaambiwa oya brother, unajua kwenye hizi kota hizi ndo alipolelewa Steve R&B bana.
Yeah, ndio.
Alafu jamaa wanavunja, hatuelewi utaratibu upoje, tutakota tutakuwaje? Ni kama ulikuwa ukitoka zako mbele unafikia pale. Sasa sikufuatilia sana lile swala.
Yeah.
Vipi kwanza washakupa nyumba yako? Maana nyumba wamegawa nyumba.
Yeah, of course, yeah, of course mimi hapo ndo napoishi hata hivyo. Kwa sababu kuna kipindi fulani mimi pale mimi nimezaliwa pale. Ni sehemu ambayo baba yangu yani nimekuwa Magomeni Kota tangia mdogo mpaka najitambua. Lakini mimi wazazi wangu wakahamiaga Mbezi huko, wakajengaga Mbezi huko wakahamiaga. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kama sehemu ambayo kama ni nyumba ya familia tunaenda na nini na vitu kama hivyo. Sasa nadhani baada ya miaka kadhaa pale waliamua kuzibomoa zile nyumba ili wajenge hizo gorofa. Kwa hiyo ndo kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa nimesafiri na hivyo. Kwa hiyo Baadaye walipozivunja walijenga tena magorofa yale, walijenga zile apartment, na kipindi kile alikuwa Magufuli ndo president, na nadhani aliwasaidia sana watu wa Magomeni Kota, kwa sababu watu wa Magomeni Kota walikuwa wanalalamika kwamba pengine labda kwa kubomolewa zile nyumba labda wao hawatopewa kipaumbele cha kurudi pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipambana na Magufuli pia aliwasikia kilio chao wakarudi pale kama walivyo. Kwa hiyo ya ndo tupo pale tunaishi pale. Kuna familia 644 pale.
Familia 644. Kaya tunasema kaya 644 ziko pale.
Ziko pale, yani wazawa kabisa wa Magomeni Kota.
Hivi mnajuana au mnajuana baadhi?
Yeah, of course tunajuana kwa sababu unajua Magomeni Kota tena sasa hivi kwa sababu zimejengwa zile gorofa, yani tumekuwa karibu zaidi. Kwa hiyo zamani ulikuwa yani unajua yani unatoka Magomeni huku kabisa usalama huku Magomeni au Magomeni hospitali unaenda mpaka, zilikuwa zinaenda mpaka Magomeni Mwembe Chai. Kwa hiyo you can imagine distance ya kutoka huku kama Magomeni kanisani kwenda Magomeni Mwembe Chai ni mbali sana.
Pale.
Yeah, kwa hiyo huko kote zilikuwa kota. Kwa hiyo watu kote huko ulikuwa unatembea nini, mtu unajulikana nini, unatembea huko, ah, yule mtoto wa fulani eh. Yeah.
Nice. Nice.